Maono ni mpango. Maono ni taswira ya mbele ya jambo ambalo linatokea bado. Wakati najifunza udereva kwa mara ya kwanza, yule mwalimu wangu aliniambia, ukitaka kuendesha udereva mzuri, kule ambako macho yako yanaangalia ndiko gari linaenda. Kwa hiyo ili uweze kuendesha gari vizuri, lazima uangalie mbali, alafu gari litafuata kule macho yako yalikoelekea. Lakini ukiwa dereva mbaya, ukiona dereva wote wa ovyo, maana yake anaangalia hapo mbele, anaangalia kushoto, gari inaenda kushoto. Huwezi kuwa dereva mzuri. Kwa hiyo dereva mzuri ni yule ambaye anaangalia mbele, kisha anaangalia gari liende njia gani ili aweze ndio maana kuta dereva mzuri lazima angalie breki anafunga wapi, lazima angalie kama kuna tuta. Lakini dereva ambaye ni mzembe atakutana na tuta litarusha watu wote na atatua, atasema bahati mbaya, kwa sababu macho yake hayaangalii mbele. Sasa maono ni taswira ya mbele ya mtu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ile sura ya 29 mstari wa 18, pasipo maono watu hupotea. Ukiwa ni familia ambayo haina maono ni kwamba itapotea. Ndio maana kuna watu wanaanzisha familia, alafu kila mwaka toka mtoto anaanza darasa la kwanza, ikifika mwezi wa kwanza wanatafuta ada za watoto. Kwa nini? Kwa sababu hawana maono. Wameanza mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, walikuwa wanajipanga vizuri kujua kwamba ikifika mwezi wa kwanza kutakuwa na nini? Na ada. Kwa lazima uwe na maono, unataka kwenda wapi kwenye maisha, ili ujiandae kwa ajili ya kufikia yale maono. Pasipo maono watu hupotea. Hakuna kitu kitakachofanya muombe Mungu. Hakuna kitu kitakufanya uje kanisani. Unakuja kufanya nini wakati una maono? Kwa maono ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Na naomba nikwambie kitu cha msingi. Maono ni kitu kimoja. Mfano hapa tulipo, wale wanaojua kuna mlima kule pembeni. Unaona maono ya kwenda kwenye mlima, alafu kuna dhahabu. Kuna swala la kuona maono, hata kuna swala la kuchukua. Sasa unaanzaje kusafiri kutoka hapa kufikia nini? Maono yako. Kulikuwa na bonde moja sehemu fulani tulikuwa tunaishi, na lile bonde lilikuwa lina maji mengi, lakini pia lilikuwa na udongo ambao una rutuba nyingi sana. Na kila siku asubuhi vijana walikuwa wanatoka pale, wanapita kwenye lile bonde, wanaenda mjini kutafuta kubangaiza maisha kila siku. Lakini akawepo kijana mmoja, alipoliangalia ile bonde akaona mahindi mabichi. Alipoliangalia ile bonde akaona mboga za majani. Alipoliangalia ile bonde akaona matunda. Alipoliangalia ile bonde akaona mazao kwa ajili ya kulisha mifugo. Akaanza mdogo mdogo kuanza kulima, na muda sio mrefu akaweza kuwa na mapato ambayo yalikuwa makubwa. Lakini bonde ni hilo hilo, wote mnapita. Sasa ukikosa maono, wote mtapita na hakuna anaweza kuona. Kwa maono ni msingi wa maisha ya binadamu. Sasa sikia kwa makini. Maono ni kitu kimoja. Hekima ni uwezo wa kubadilisha maono kuwa jambo la uhalisia. Unaanza kuwa na maono ya kuona jambo, unahitaji hekima ya kimungu ili uweze kuchukua hatua kufikia lile jambo. Vinginevyo utabaki na maono. Kuna watu ambao huwa wananipigia simu wenyewe kila siku wanaota ndoto tu, ana ndoto usiku, wiki nzima ana ndoto tofauti tofauti, lakini hajawahi kufanyia kazi ndoto hata. Sasa huyo mtu ni kwamba atapotea, maono matupu inakuwa vurugu, hakuna kinachoweza kutokea kwenye maisha. Sasa nisikilize kwa makini. Asubuhi leo siongee kuhusu maono ya mwanadamu, ninaongea kuhusu maono ya nani? Ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu anakuonaje wewe ambaye nimesema ni mbegu ambayo imepandwa? Maono ya Mungu juu ya maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa Mungu alimwangalia wewe, unaitwa jina lako kama mfano wa nani? Wa Mungu. Akamfanya mtu wao ulivyo hapo ni mfano wa nani? Wa Mungu. Una uwezo wa kiumbaji, una mamlaka. Ndio maana tunaambia, ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimewapa mamlaka ya kufukuza pepo, pepo unamfukuza na kuponya magonjwa. Sasa hakuna mtu ambaye sio Mungu anaweza kufukuza pepo. Hakuna mtu ambaye hana mfano wa Mungu anaweza kuponya magonjwa. Kwa Mungu ametoa uumbaji katika maisha yako. Anasema na watuma mkatawale samaki, mkatawale ndege, mkatawale vyote vitambaavyo. Kwa maono ya Mungu anapomuona John, anapomwona mtu anaitwa John, anaitwa Anna, au mwanaume au mwanamke, anamuona mtawala anatembea chini ya nchi. Ndio maana unapokuwa na mashaka kutomwamini Mungu, Mungu inamuumiza sana. Ndio maana hutaki kuogopa chochote, kwa sababu sio mpango wako unaishi wewe. Wewe uishi kwa sababu ya mpango wako, unaishi kwa sababu ya mpango wa nani? Wa Mungu. Kitabu cha Yeremia 1:5 nilikwambia. Anasema kabla hujatungwa tumboni kwa mama, kabla hujatungwa tumboni kwa mama yako nalifanya nini? Nalikujua. Kabla hujazaliwa nalikufahamu. Mungu anakujua wewe kabla hata hujatungwa tumboni, kabla baba yako na mama yako hawajaoana. Anajua wewe ni nani toka wakati huo. Sasa swali kubwa ni kwamba wengi hatujui mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo unabaki unabangaiza. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na mtoto mdogo yuko form 1 au darasa la 6 au darasa la kwanza, ukimuuliza unataka kuwa nani, anakuambia nataka kuwa doctor. Nataka kuwa doctor, nataka kuwa daktari, au nataka kuwa engineer, au nataka kuwa mwalimu, au nataka kuwa mwanajeshi. Huyo mtoto ana maono. Lakini kuna mtoto anamuuliza anakuambia mimi sijui, nipo tu. Kwa nini? Kwa sababu hana maono yoyote. Kwa hata shuleni akienda anaenda kucheza, ndio maana mtu anaenda chooni. Hata akienda shuleni hawezi kumsikiza mwalimu. Lakini mtoto ambaye amekuwa tayari na maono anamuona daktari aliyevaa koti akitibu wagonjwa. Ina maana atatumia gharama yoyote ili kufikia maono yake. Mtanzania au mtu mshirika ambaye ana maono ya kuwa tajiri, maanake akiamka asubuhi anamlilia Mungu, nipe nafasi ya kuweza kufanya kazi, nipe opportunity. Moyo wake utakuwa na mzigo kwa ajili ya maono aliyonayo. Lakini naomba nikwambie, kama hakuna maono utakuwa kuwa upo upo tu. Mwaka 2025 itapita uko vile vile, kwa sababu huna chochote ambacho kinakusukuma kwa ajili ya maisha yako. Sasa naomba nisikize kwa makini. Nachofundisha hapa sio maono yako kuanza kutengeneza. Ni kujiungamanisha na mpango wa Mungu juu ya kile alichokusudia. Ngoja nikwambie kitu. Tumeanza kupanda mazao sasa hivi katika mashamba. Yule mkulima anayepanda mbegu ya muhindi aoni ukijani pale. Yule mkulima anayepanda mbegu ya muhindi aoni yale maua. Yule mkulima anayepanda mbegu ya muhindi aoni mbelewele. Lakini anapokuwa anapanda mbegu anaona picha ya mavuno ya magunia ya mahindi. Anaona picha ya mavuno ya magunia ambayo itamsaidia kulisha wanyama. Kwa maono ni picha ya kitu ambacho unakusudia kutokana na mbegu uliyoipanda. Ndivyo ilivyo maisha yako. Wewe ni mbegu na Mungu alikutoa tumboni kwa mama yako, sio baba yako na mama yako. Futa hiyo kitu. Alikuleta Mungu kwa makusudi uwepo duniani. Kuna wengine wamepelekwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuna wengine wamepelekwa kuwa madaktari, kuna wengine wamepelekwa kuwa walimu, kuna wengine wamepelekwa kuwa wafanyabiashara, wengine wamepelekwa kuwa ni watu wa aina fulani, wakulima. Mungu ana mpango tayari juu ya maisha yako. Swali ambalo ni gumu, namna gani utaweza kujiungamanisha na mpango wa Mungu? Mungu akasema anamuumba mwanadamu anayefanana na mimi Mungu. Huyu mtu ni wa kutisha sana. Ndio maana shetani anapokuona unamwogopa anakushangaa. Ile nyumba ina mganga wa kienyeji. Umeokoka. Unaogopa mganga? Ah, wale wachawi sana nakimbia. Wewe umeokoka. Wewe ni mtu mkubwa, ulogeki. Huwezi kuguswa na chochote. Kuna nguvu ya tofauti ya Mungu ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndio maana hata ugonjwa ukija unajua unapita tu. Hauwezi kukaa ndani yangu kwa sababu ni wa tofauti. Na ukiwa na mtazamo huo utakusaidia kuwa na